Kumekuwa na tuhuma nyingi sana kuhusiana na situation ya mtoto kuumwa. Yaani watu wanaongea sana kuhusu hali pamoja na wewe kwamba umemtenga mtoto. Una kipi cha kusema kuhusiana na hii?
Watu wengi sana walishtuka baada ya kuona kwamba mimi naposti picha za kwenda kwenye kufanya kazi kwenye show ya Quick, alafu mzazi mwenzangu anapost picha za mtoto yuko hospitali. Mimi sijapenda, yani sijapenda kwa maana yatokea hayo ambayo yametokea. Sikutaka kuongelea kitu simple. Watu wanatakiwa wafahamu kwamba mzazi obviously ni mzazi. Yaani mtoto hata umnyime baba yake kiasi gani, atabaki kuwa, yani kuna siku tu atakuja kumuuliza mama yake kwamba babangu yuko wapi. The issue is nilipewa taarifa za mtoto wangu kuumwa. Nilipewa taarifa, sikupewa taarifa. Mimi na mzazi mwenzangu obviously hatuongei, lakini tunaongea kuhusu masuala ya mtoto as in a normal way, na mdogo wake pia pamoja na bibi yake ndio wanaonipa taarifa za kwamba bana mtoto ana hiki ana hiki ana hiki. Mimi nimepewa taarifa. Nilipewa taarifa kuna kitu ambacho kilikuwa kinatumika kwenye matibabu ya mtoto kikawa kimeisha. Lakini mimi nakuja kuambiwa mtoto tayari yuko hospitali. Unanielewa? Sasa kama wazazi sometimes ni lazima tuambiane mapema. Unavyoondoka sebleni mtoto anaumwa, ni lazima umwambie mzazi mwenzako whether yuko kwenye situation gani au yuko chochote kile. Mwambie tu bana, mwanao 1 2 3 4 5. Umeelewa? Kwa hiyo hata pale sasa, hata kama mtu ndo umekaa sehemu unafanya vitu vyako unavyofanya, unajua sasa ehe, sasa hapa nishaambiwa jukumu langu ni hili. Tumeenda anyway, nakuja kushtushwa mimi na taarifa za mtoto eti ni kwanza ilizuka mtoto kafa. Mimi nikampigia simu hadi bibi yake, nikamwambia jamani, niambieni basi ukweli tu kinachoendelea kuhusiana na mtoto wangu ni nini? Sawa, hatuko kwenye mahusiano, lakini ni haki zangu mimi kufahamu mtoto wangu ana nini kinaendelea. Yaani ni taarifu, alafu mimi nisipo play part yangu kama baba ni laumu. Lakini usifanye Instagram ikaona kwamba wewe unapata tabu sana na mtoto alafu mimi huja ni taarifu. Simu yangu hii hapa simple. Ukiingia haukutani na message inayoniambia ya kutoka kwa mzazi mwenzangu kwamba mtoto anaumwa. Nakuja kushtuka from nowhere mtoto yuko Nairobi. Unanielewa? Wewe ni mwanaume, imagine unapata taarifa kutoka kwa watu, yani kwa bibi mdogo kwamba mtoto yuko Nairobi. Means you can handle it. Lakini sometimes as mzazi huwezi ukahandle hicho kitu wewe mwenyewe. Tusifike mahali tukavalishana ubaya, akaonekana Casto ni mtu ambaye it's okay, anaweza akazaa na mtu alafu kila kitu kikaenda tu yani randomly. Very big no. Mimi nipigiwe simu mpaka na watu ambao ni ofisini ambao ni unexpected persons. Yaani unajua unaulizwa wewe alafu wewe una taarifa ya kujibu. So sitaki kuizungumzia kwa kumlaumu mzazi mwenzangu. Ila nataka kuizungumzia kwa Watanzania wote ambao whether inatokea umezaa na mtu, linapotokea tatizo kama mmeachana, ikija kesi ya mtoto, hebu ikae serious as kesi ya mtoto. Nimetukana matusi mengi sana Instagram. Mengi sana sana. Wewe unakula bata sio nini, mtoto wako anaumwa sio sijui. Unaelewa? Si kwamba napenda, I don't know. Najua mtoto anaumwa lakini nimempigia simu mimi mzazi mwenzangu 3 times. Hapokei simu yangu. Alafu naendelea kutukanwa Instagram. Oh, Casto, unafanya hivi. No, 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 no. Instagram imekuwa mahakama this time. Lakini what I can say kwa sasa, namuomba tu Mungu na namuombea mtoto wangu apone tangu nilivyogundua since day one kwamba anaumwa kichwa. Kama watu wanafahamu Patrick aliumwa mguu, mimi nilisimamisha Sis Kitaa. Nobody knows. Nilikesha mimi pale Moi, unakumbuka Simple tuko wote Moi pale. Mpaka nikamwambia mabosi wangu, jamani naombeni niacheni kwanza nitulize hiki kichwa, mtoto atakuja, yani atanipasua tu kichwa kwa sababu ya hizi stress ambazo niko nazo. My friends walikuwa wanaendesha, mimi nilishindwa kuendesha gari, nilikuwa napaki gari. Napaki gari, ananiendesha rafiki yangu mimi. Unanielewa? Marafiki zangu mimi ndio walikuwa wananiendesha mimi to the hospital. Moi pale. Mpaka mabosi wangu wanajua kabisa nimefika mahali nalia, naona boss, naomba ni solve kitu iishi. Yani naomba tu tuende nimtibu tu mtoto wangu apone. Kama niliweza kuhangaika na mguu, why nashindwa kuhangaika na kichwa? Watu hawakumbuki hivyo vitu. Picha ambayo watu wanaiona ya Patrick ambayo alikuwa ni birthday yake, wanamuona amelala kitandani amewekewa kama ogo hivi si nini, alafu wanamuona amenawiri. Zile ni picha mbili tofauti, kwa sababu ni picha ambayo Patrick Tulimpiga wakati ambao yuko hospitali, lakini watu hawakuwa wanajua. Watu walikuja mama yake ndo alikuja kuposti siku ya birthday ya mtoto. Umeelewa? Lakini kama niliweza kuhangaikia huo mguu mpaka Patrick anasimama na watu wanasema yeye afadhali umepona mwenetu, na nashindwa kuhangaikia kichwa as a father. Hapana. Kinachofuata kiukweli, mimi ninahangaika sana kufanya mawasiliano na mama yake. Cha kwanza nataka nijue alipokuwa ameanzia yeye, kwa sababu tayari ilikuwa ni kificho. Yaani kificho kwa maana kwamba yeye hakutaka mimi kunishirikisha direct. Yaani mimi siwezi kupata taarifa ya mtoto wangu kupitia Instagram. Yaani from nowhere nisikie mtoto wangu anaumwa through Instagram afu nione kwamba eti hii inaweza ikawa hii. No. Mimi nafanya communication na yeye kama ambavyo nilikwambia nimempigia zaidi ya mara 3 hapo simu yangu. Nafanya mawasiliano nijue nini kinaendelea. Lakini sipendi sana tatizo la mtoto wangu lipitie kwenye Instagram. Yaani kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana hata mguu mara ya kwanza alivyofanya operation watu walijua, lakini mara ya pili watu hawakujua, wakaja kujua baada ya kumuona mtoto anatembea. Sasa ndio watu wakajua kwamba kumbe walimhangaikia mtoto. So hata hiki communication ninayoendelea kufanya na mama yake nataka kuisolve kimya kimya. Watu watakuja, Mungu anasaidia na tunaamini na tunaomba katika Mungu atakuja kuwa sawa hivyo.
Na kichwa kimefanya nini?
Bibi yake ananiambia mtoto kichwa analalamika tu baba analalamika bibi kichwa kinauma, bibi kichwa kinauma, baba yuko wapi, baba yuko wapi? Bibi yake akanipigia, nikajaribu kuongea na kazini yake. Kazini yake akaniambia akawa ametoka hospitali, akawa Aga Khan, akawa ametoka. Kwa hiyo sikuweza kuongea naye. By the time nakuja kumtafuta tena kazini yake ambaye ni Moze, sikuwa nimempata.
Upande wa pili wa familia yako kwenye hili, yeye anasemaje? Tunda.
Yuko, yani hamna mtu anafuatilia afya ya mtoto wangu kama yeye. Yeye mama yake nashukuru sana, wanafuatilia sana kwa sababu when it comes to relationship, umeshatoka kwenye relationship hii, umeenda relationship hii, hata kama una mtoto huko ulikotoka, mwanamke unayekuwa naye kama anamheshimu na kumpenda mtoto wako, it's good. Zote ni sala na zinafika kwa Mungu.
Mara ya mwisho kuwasiliana na Muna,
Sijawasiliana na Muna kwa muda mrefu sana. Sana sana sana. Ni mimi mawasiliano yangu mimi ni mimi na mdogo wake kuhusiana na mtoto basi.
cha mwisho cha kumalizia kuhusiana na hali ya mtoto.
Mimi namwombea mtoto wangu Mungu ampe nafasi pekee ya kipekee, sababu ni muda mfupi, ni miaka 7, lakini amepita kwenye situation ambazo ni ngumu. Yaani ambazo hata mimi kwenye ukuaji wangu sija pass by. Lakini naamini Mungu ana sababu zake. Na naamini pia Mungu ana sababu ya kumpa mitihani mama mzazi mwenzangu, kwa sababu naona kabisa kwamba yani ni mwanamke fulani ambaye anaweza kupambana na kufikia mahali ambapo anatakiwa kufika, lakini hayo ni mafunzo tu anapata. Umeelewa? Moja kati ya posti ambazo zilinipa faraja sana kwenye Instagram, sijajibu posti yoyote ya mtu yoyote, ila posti ya Irene Uwoya ilinipa nguvu, yani personally, kwa sababu aliandika kama mwanamke. Umeelewa? Kwamba msicheke matatizo yanayo au msifurahie matatizo yanayompata huyu mtu kwa muda huu, ila mnatakiwa kujifunza. Ila mimi namwombea Muna, Mungu ampe nguvu, apokee tu simu zangu kwa sababu ya kesi ya mimi kutaka kujua damu yangu inaendeleaje na kila kitu hivyo. Ila Watanzania wasinilaumu kwamba eti ni baba, ni bora baba. I'm not a bora baba. Honestly speaking from my heart, sio bora baba. Yaani nampenda mtoto wangu kuliko kitu chochote. Watu simple, unajua mimi nilikuwa nampost mtoto wangu mpaka nawakera watu Instagram.
Hata hiko pia walikizungumza, kwa nini uliacha kwa muda fulani kabla ya ugonjwa?
Pati alihamia kwenye, wakati Pati anauma mguu, ndio ambapo imani yake iliingia ya kwamba anahitaji kumpokea Mungu kwa maana ya kuokoka. So mtoto wangu alikuwa anakuwa defined na watu kama mimi namharibu mtoto kwa maana ya kumpeleka mtoto kuwa kisharobaro, unajua zile sijui nini, kwa sababu tu ya kuvaa. Umeelewa? Kwa hiyo nikaona ngoja tu nipunguze, umeelewa? Nitaposti nikiwa naye, lakini kwenye mazingira ambayo haidisturb imani yake yeye. Umeelewa? Sio zile tena za kwamba oh haya umevaa. Yaani unajua kile nilikuwa nampeleka mtu mpaka nikafika mahali nikaanza kulaumiwa sasa. Kwa hiyo sio kwamba nilistop kwa sababu nimeacha. Mimi hata kama ndio nimeachana na mama yake, lakini my blood is still my blood. Umeelewa? Yaani nisionekane kama baba fulani hivi ambaye Basi kwa sababu nimeachana na mama wa mtoto, basi na mtoto naye kwa heri. Very big no.
Ukiamua kuacha kuwajibu wale watu wa mtandaoni, haitokuwa ndio vyema hivi kwa upande wako?
Unajua problem simple ni moja. Sisi ni binadamu, nje ya utangazaji sisi ni binadamu, eh? Nje ya simu sisi ni binadamu. Mimi ni short temper. Yaani mimi ukinifumua simple, kitu kimoja tu ukinifumua kwenye Instagram, yaani bora nisome, ila nikisoma na kufumua hapo hapo. Kwa sababu saa zingine tunaishi kwenye perception ambazo yaani watu wanaishi kwamba wewe unaga matatizo, wewe sijui huwa utelezi, umeelewa? Isifike mahali ikaonekana hata hii situation ya mtoto wangu sio kwamba eti mimi naweza naongea hivi labda niko perfect kwa 100%. No, kuna asilimia zangu ambazo mimi nimekosea, lakini sio completely 100% as wao wanavyoiweka kwenye hiyo image yao. Umeelewa? Kwa hiyo nikimjibu mtu kwenye Instagram labda kuhusiana na mimi, usiniingilie vitu hivi vitatu simple. Yaani kwenye Instagram usiniingilie kabisa hivyo vitu. Familia yangu kwa maana ya mahusiano ambayo niko nayo, mtoto wangu, yaani usiniingilie popote. Kazi yangu, yaani kazi yangu share, angalia kama ni Kitaa fresh mfika saa 12 kamili, angalia tuende nirekebishe kistaarabu, nitaelewa kwamba huyu ni shabiki ametaka kitu hiki. Unajua zile akili ambazo wewe unachanganya na zako. Ehe. Lakini when it comes unaanza kuniuliza kwa nini haukupaka mafuta hapa, inaingiliana nini na hivyo vitu vyote? Haiji. So ifike mahali, ndio maana hata serikali yenyewe inasema sasa hivi mitandao ya kijamii itumike in a good way. Watu wangapi wamenichukia mimi kwa sababu tu ya hivyo vitu ambavyo vimepostiwa kuhusiana na mtoto wangu?
Wengi.
Lakini kwa nini mimi sikushika simu nikaanza kujibu kwamba bana sijafanya hiki na hiki na hiki, nikaposti picha labda ningeposti picha ya mtoto wangu get well soon. Haya, nikisema get well soon wewe unapata faida gani? Lakini nimekaa kimya. Really love iko kwenye moyo wangu. Moyo wangu ndio unaijua, ya mtoto wangu ndio unaijua, yani mimi ndio naijua mapenzi yangu kwa mtoto wangu. Umeelewa? So atakayetaka kuandika andike, atakayetaka comment ya comment, whether it's bad or good, as long as moyoni mwangu ninaelewa kinachoendelea, basi mimi niko sawa.
Pati ana ndugu zake wengine kutoka kwako? Namaanisha dada zake, kaka zake, au una watoto wengine?
Na watoto mapacha wawili tu wa kike, Giana na Gianka.